Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawakaribisha Watanzania wote pamoja na nchi za jirani na wale wote wanaowiwa kuja kushiriki mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon yatakayofanyika tarehe 6 na tarehe 5 kwenye viwanja vya Sokoine mjini Mbeya. Katika mashindano yetu kuna mashindano ambayo yatakuwepo hapo yaliyoandaliwa, ni mashindano ya mbio za ndani na mbio za nje. Lakini tuanze kwenye mashindano ya mbio za ndani. Kuna mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Mbio hizi zitachezwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sokoine. Lakini kuna mbio za kilomita 42, kilomita 42 ambayo tunaita 42.2 kiriadha zaidi na 21.1 kilomita ni mbio zingine, na vile vile kilomita 5 fun run. Hizo nazo zitachezwa siku ya tarehe 7 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mbio zetu za Mbeya Tulia Marathon.
Hii mbio ya Mbeya Tulia Marathon kwa Tanzania ndio mbio pekee inayokimbiza washiriki wa ndani au ambao tunazalisha vipaji vya wale wanaokimbia zile mbio za ndani mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mbio ya namna gani ambavyo watu wanaitamani ifanyike kwa upana zaidi ili tuweze kuzalisha vipaji vingi. Kwa sababu tumeona Tanzania tuna hiyo kasumba kidogo, tukienda kushiriki mbali kidogo hatujawahi kufika mbali, tuna rekodi chache chache kama ambavyo mratibu naye ni mmoja wao kati ya watu ambao wameweka rekodi Tanzania za ushiriki wa mbio za ndani. Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Na kwa nini tunasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya? Ni kwa sababu baada ya watu kuchangia fedha kwa njia ya kujisajili, na tunapata pia michango mingine kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali wanaopenda michezo, lakini pia wengine wanapenda kutunga mkono kama Tulia Trust. Kwa zile fedha zote baada ya kukusanywa sasa ndio tunaenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na uboreshaji wake, kwa sababu tayari kama taasisi tuna maombi mezani ambayo tuna maombi mengi tu yanayotokana na mambo ya mashule, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Kwa zile fedha zikishapatikana tunaangalia tunaweza kufanya nini. Hazitoshi zote kwa mara moja, lakini pia taasisi inahusika kuchangia na sisi kudonate kama taasisi kwenda kufanya jambo lolote. Mwanzo kabisa tulianza kuboresha bweni la Loleza la watoto wa kike ambao lilikuwa takriban miaka kama 8 halijawahi kutumika baada ya uchakavu. Kwa sisi tuliona huo ni uhitaji mkubwa na tukapeleka pale fedha kwenda kuchangia, na tumejenga, tumerekebisha mabweni na sasa hivi yanatumika na watoto wetu. Kwa hiyo Loleza hawana upungufu sana wa mabweni kwa sababu mabweni yote yale yanafanya kazi. Na namba 2, tulienda kituo cha afya cha Luanda. Pale kulikuwa na changamoto ya chumba cha upasuaji, lakini pia chumba cha kubadilishia mavazi madaktari. Na sisi tulienda pale tukaweza kujenga baada ya kufanya ile marathon, tukaenda tukajenga vyumba hivyo na sasa hivi inatumika kwa muda mrefu. Sambamba na hivi tuliweza kujenga pia bweni pale Tukuyu. Kuna shule ya sekondari inaitwa Buliaga. Kuna bweni liko pale la watoto wa kike ambao linachukua watoto karibia 85. Kwa liko pale, na ile yote ni nguvu ya Mbeya Tulia Marathon.
Before nafikiri marathon hii ilikuwa inatumika, vijana mbio walikuwa wanatumia kama kifaa cha uhalifu, kwamba mtu anaweza kujisifia kwamba ana mbio akikunyang'anya kitu, lakini mheshimiwa akaona sio vizuri, acha mbio itumike kama fursa. Leo hii ukikata upepo ni faida. Cha kwanza unashinda fedha na zawadi kibao. Cha pili unakuwa ni mshiriki ambaye umeshiriki kujenga taifa lako. Hasa tumesikia faida nyingi kama kujenga mabweni, kuimarisha miundombinu. Yaani mbio zako tu zimeimarisha miundombinu, zimejenga mabweni. Lakini mbio jamani ni kitu ambacho ukimkuta mtu anakimbia unahisi kama hakina faida yoyote, unasema tunajenga afya. Lakini leo kuna afya, Lakini pia kuna mashindano kama haya ambayo ametuletea Mheshimiwa Tulia Ackson.